Naam, kufuatia kukithiri kwa visa vya ukeketaji Mbeere, kaunti ya Embu, walimu wamechukua jukumu la kupambana na ukeketaji eneo hilo. Chini ya shirika la Beacon Teachers Africa, walimu hao wanapania kutumia idadi yao kuzunguka vijiji vyote ili kutangaza vita dhidi ya ukeketaji, kwani suala hilo linaathiri elimu ya watoto wa kike katika kaunti ya Embu. Mkurugenzi wa shirika hilo Daktari Joan Mwende ameahidi kuwa watoto sawia na jamii watashirikishwa katika mafunzo ya kuripoti visa na dalili za ukeketaji ili wanaoendesha wakamatwe na kufunguliwa mashtaka.
It is a community effort. It's going to take a community effort for us to address the FGM issue. And again, to say that this is 2023 and there are some cultural practices that are not gainful, they are not meaningful, and they do not build stronger children for us. And we need to sit down and have a conversation, a very honest conversation, and ask ourselves, what is the future of these children with FGM and without FGM? And once we see that the benefits outweigh the damages that these kids go through when they go through FGM, then we just need to drop it. We do not have to do something because it has been done.
We are calling on all Kenyans to consider giving children safer spaces. We need more safety for children for them to thrive. And for those cases that are still undercover, because we know some of the parents, they sell their children, the neighbor is aware but is not speaking about it. A classmate, a teacher is aware but is quiet. Let us not be silent.